Moja kati ya watoto wa kike ambao wanatajwa wanamiliki pesa nyingi sana kwenye bank account, Maua Sama, Binua is out, link kwenye bio. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mzima.
Uko poa?
Nasikia ulikuwa unatafuta wiki nzima. What happened? Hongera kwanza, performance ni nzuri sana.
Safi, uko poa?
Iko poa kabisa. Nini kimekumotivate? Maana naona leo umekula green kwanza kichwa kwa juu. Nini?
CCM sasa kwani mchongo mzima CCM na kama watu kama sisi ndo CCM damu, so we are here.
Kwa nini mastaa wengi mmekimbilia sana CCM?
Mimi najiongelea mimi kama mimi niko CCM. Umenielewa? Kwa hiyo niko CCM kwa sababu nimependa kuwepo CCM. Kwa sababu kwanza kila kitu nakiona, na enjoy mafanikio, uchumi wa kati ndo kama hivyo. Wewe unaonaje vitu kama hivyo? Kwa hiyo kusema kweli hata mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kusema kweli mimi CCM ndo kama unavyoona nimekuja hapa kwa ajili ya kumsupport Magufuli, kwa ajili ya kusupport chama changu.
Kwa nyuma kidogo ulishawahi kufanya campaign?
Hapana.
Hii ni mara ya kwanza unaingia kwenye mchakato wa CCM wa vyama na pengine unaweza kufanya campaign.
Inasema inaweza kama mara ya kwanza, lakini toka mwanzo nimekuwa nikivutiwa na the way CCM inafanya maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Wametupigania sana na maendeleo yapo kila sehemu, tunaona jinsi gani wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo.
Kwa kitu gani kimekuvutia sana kwa miaka 5 ambayo Rais JPM ametawala? Kitu gani umeona sema hiki?
Miaka 5 tu afu hivi look around you. Yaani zunguka, angalia the way tulivyoendelea. Kuna vitu vingi ambavyo hatukuwa navyo miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo hii yani ni kama tuseme ni kama Mungu ametupa bahati. Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia? Yani kama watu watasema kwa nini unampenda Magufuli leo, utasema amefanya hivi.
Yaani kutokana na vitu alivyofanya ni vingi. Nikisema hapa tufanye muda na vitu na mambo kama haya, unaelewa? Yaani mambo ni makubwa, mambo yanaeleweka, mambo yako wazi. Vitu kama hivyo, mabombadia, mandege, matreni, mameli. Wewe unataka nini tena vitu kama hivyo? Mahospitali ndo kama hivyo, mabarabara. Yaani what else do you want? Yaani jamani, hebu tuache kidogo.
Tuongelee vitu vingine kwa sababu Magufuli hatuwezi kummaliza kwenye vitu yake.
Yeah, tuweze.
Binua ni track tofauti kidogo na muziki wa Maua Sama.
Exactly.
Why?
Well, nadhani kwa sababu kidogo mimi sijai kutabirika. Kama ukifuatilia nyimbo zangu zote zinatofautiana. Ni nyimbo ambazo kila ninavyotoa, kila ninavyofanya inakuja kitofauti. Kwa hiyo hata hii niliona nifanye tofauti na Mwenyezi Mungu amebariki kidogo. Mkono wa kapipo na vitu kama hivyo. Tumepokea vizuri, nashukuru Mungu kusema kweli. Video coming soon.
Nani ameandika?
Okay, imeandikwa na Skylight. Yuko pale Aba Music. Of course nimefanya na Jaiva na yenyewe yupo pale Aba Music kama kawaida. Wako na vipaji, ni watu wakubwa sana, baadaye watakuja kuwa watu wakubwa sana na mimi yeah, na nyimbo ndo kama hiyo Kapipo Beats ametisha, so yeah.
Una pengine hii inaweza ikawa movie ya kumuona Maua Sama kwenye stage akiwa na dancers na yeye akidance pia.
Yeah, huwezi jua, unajua usiku unaweza kuwa mchana siku moja, huwezi.
Yaani haitakiwi wewe uwezi jua, inabidi yes.
Kucheza najua najitahidi. Kwa hiyo huwezi jua anytime, mambo mengi jamani, muda mchache. Hapa naweza nikavua viatu tukaanza kucheza.
Nzuri sana. So plan zako baada ya Binua ni zikoje? Au tutarudi tena kwenye muziki ambao tunatakiwa tuufanye ule ambao umemtambulisha Maua, au tutaenda na huu ambao
Muziki ambao umenitambulisha ni muziki mzuri. That's what I've been doing toka nimeanza muziki. Kwa hiyo any kind of music mimi na fit. Wewe ineke popote mimi namaliza. Unaelewa? So this is a different kind of song, different kind of things ambazo nimeshawahi kufanya, and kama unavyoona hivyo unyama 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 na vitu kama hivyo, Binua, Lincoln Bio, na watu wamepokea, iko kitaa na everything kama hivyo, so we good.
sema kwenye kile kivideo ambacho kina tease ngoma yako kile. Dada una kiuno.
Mwanangu uno afu watu wamelipokea, hamwezi amini. Watu wamelipokea uno uzazi.
Ile una uzazi.
Afu ile to be continued.
Haki ya Mungu.
Uno lile to be continued.
Watu hawajaona uno tu, wameona vitu vingi. Kwanza wameona dada kumbe hadi kutoa kile unaweza.
We tulia, simama to be continued. Yaani ile nimeshtua tu kidogo.
Kama vinavyokuja vinafurahisha.
We yajayo yanafurahisha.
Nzuri sana. Lakini kingine ambacho watu wamenotice kwenye ile video, mama unaishi.
Wapi? Of course napumua, Mwenyezi Mungu ametupa pumzi.
Unaishi. Atuongelee hilo.
Ndio hilo, yani hilo ndo la muhimu sasa, ikaa nalo, yani umo.
Sawa. Unaweza kuwa unapumua afu unakaa jalalani, it makes sense.
Wewe, mimi nashukuru Mungu kusema kweli.
Na nyumba mama. Mungu akubariki sana. Yaani ile nyumba kwa ndani nilivyoiona pale sebleni tu milioni 100.
Unaacha kidogo. Astaghfirullah lazim.
Nisikilize mimi. We Maua. Ile nyumba wewe.
Ile iko wapi kwanza?
Ngoja kidogo napokea simu.
Maua, ile ni nyumba yako.
Hey. Nakupigia na
Sasa, unajua juzi nilifanya interview na mimi hujanipigia.
Denzo, upokee simu. Unasemaje?
Juzi nilifanya interview na Juma Lokole. Akaniambia, nikamwambiaje nipe list ya wastaa wa kike ambao wana mtonyo mrefu. Haki ya Mungu wewe ulikuwa namba 1.
Kweli eh? Wow, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kama mtu kama Juma Lokole ameweza kunitakia mema kama hayo kusema I'm going to call you back please.
Net worth yake inasimamaje? Maua.